Yes, mpenzi mtazamaji wa Mzizima Online TV, ni wakati mwingine ambao nakuhabarisha kile ambacho ukijui, na tunasema kile ambacho unapaswa kuambiwa na kusemwa, ili siku ya kusema tuambiwe tulisema, isitokee kwamba kwa nini ukusema wakati tulikuwa tuna uwezo wa kusema. Tamkini ni dawa bora kabisa ambayo inanipa nguvu ya kukuletea kile ambacho kilichokuwa bora kabisa. Tamkini hii ni dawa bora yenye maradhi ambayo wewe yanakusumbua, basi ni solution kwa wale ambao wenye matatizo ya ajabu ajabu, lakini pia wale matatizo ya biology, sihiri, uchawi ndani yake, basi Tamkini ndo solution yake. Tamkini imechanganyika katika miti shamba 11 ambayo ina mchanganyo wake humu ndani. Ukitumia tu mwenye maradhi sugu, wale wenye kisukari, presha kupanda ya kushuka, pamoja na mfumo mzima wa uzazi, ukitumia tu Tamkini basi kwa uwezo wake Mungu unakuwa sawa kabisa. Mbele yako tuko na Sheikh Ibrahim Kongomani. Asalamu alaykum mwalimu.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Alhamdulillah.
Naona sura yenye nuru na tabasamu.
Alhamdulillah tuko kwenye ulimwengu wa Allah.
Sawa sawa mwalimu, karibu sana studio zetu ili kuweza kuzungumza na wale ambao wanatamani kujua zaidi na kumjua Sheikh Ibrahim.
Asante sana.
Hivi Sheikh Ibrahim ni nani? Mtu anaweza akasikia tu Mkongomani, Mkongomani. Ibrahim ni nani?
Sheikh Ibrahimu ni kijana, kwa sababu bado kijana mimi. Niliyezaliwa mwaka 1981 mwezi wa 6 tarehe 18 katika mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kigoma vijijini, tarafa ya Kalinzi, kijiji cha Kagunga, kitongoji cha Rusolo. Huyo ndio Sheikh Ibrahim.
Hii neno Mkongo lilitokaje?
Aha. Sasa hili neno Mkongomani ni lakab au nickname. Yaani lakabu hii nilipewa na wahubiri wenzangu kwa sababu mimi sikujiita Mkongomani. Nafikiri ni appearance yangu kwa sababu nimewahi kuishi huko kwa miaka mingi. Lakini sababu kubwa, uliwahi kutokea muhadhara Manzese pale tunapaita Baharesa tulipokuwa tunafanyia zamani. Akaja Mkongomani kwenye meza ya maswali, alikuwa hajui Kiswahili. Kwa hiyo nikaombwa niwe nafanya translation. Sasa wakati nafanya ile translation nimemaliza, ndo wakaanza huyu Mkongo, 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 basi imekuwa hivyo.
Kongo. Hivi kipindi hicho dini ilikuwaje hasa kuhusiana na masuala mazima? Tunaona tu tumepokea tu kwa waadhiri wakati huo. Kipindi hicho ambacho nyinyi mlikuwa mkitoa sana mada na kuhubiri, kipindi hicho kilikuwaje labda? Hebu tukumbushe kidogo.
Dini, yani ukiangalia kwa muda ambao, yani kipindi ambacho mimi nimeingia, kazi hii yetu ya dini naiona kama ilikuwa nzuri kuliko sasa, isipokuwa kumetofautiana. Wakati ule watu walikuwa wanafanya kwa ikhlasi kubwa sana, na hata wale waliokuwa wanasikiliza walikuwa na ikhlasi kubwa sana. Wakati huu watu wanafanya kwa ikhlasi, lakini maisha yamekuwa ni magumu sana. Sijui tatizo ni nini. Lakini pia wakati ule ambao mimi nimeingia, kwanza mihadhara ilikuwa inafanywa mpaka usiku. Yaani saizi tunatembea ikifika saa 10, tuna mfano pale Magomeni Kagera tulikuwa tunafanya mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo unaona watu wameshatoka makazini, wanarejea manyumbani, wanafika pale wanakaa, wanapata dawa, wanaenda kulala. Zamani watu walikuwa wanakodi magari. Muadhara labda huko Kinondoni watu wa Mbagala wanakodi fuso. Lakini maisha hayo mimi sikuyakuta. Ila ni mimi nimehadithiwa. Kwa hiyo unaona zamani kulikuwa na raha fulani tofauti na sasa.
Utofauti wa sasa umezungumzia kwamba kuna gharama ambayo imepanda.
Gharama ya maisha imepanda, maisha yamekuwa magumu, hivyo yani.
Mashehe gani ambao unawakumbuka ambao kipindi hicho ulikuwa kabla hujaingia kwenye hizi harakati, ukiambiwa tu kwamba bwana kipindi hicho alikuwepo shehe fulani na tunakumbuka kwamba akina Shehe Mazinge nani?
Actually mimi bana Mazinge nimeanza kumsikia nikiwa mdogo. Yaani nikisema mdogo ni mdogo wa kusimamiwa na wazazi. Kwa mfano nakumbuka kule kwetu Kagunga, ukitaka kuja Kigoma mjini lazima upande boti. Na boti unalipanda saa 9 usiku. Sasa mzee wetu alikuwa akisafiri, maana yeye ndo alikuwa shekhe wa kata wa kijiji hicho, ya wakata hiyo. Anachukua kule tunaita mrago, anautandika pale uani, haingii tena ndani kulala, atalala pale. Ikifika saa 9, mara nyingi mimi ndo nilikuwa nalala naye.
Na akiwa amelala pale anachukua ile redio, zile radio cassette zile za zamani, sio kama sasa hivi kama zinapatikana.
Mm.
Anachukua kanda ya Mazinge anaweka, tunasikiliza. Basi tutasikiliza kwa baada ya kuwa tumemaliza ile saa 2, wenye kwenda kulala wataenda, watoto tutabaki na baba, tutakula pale, tutakaa pale. Muda wa boti kuondoka, kwa sababu zinapigwa firimbi, ndio mama anakuja anatuchukua, anatuingiza ndani.
Mnaenda.
Kwa hiyo unaona kwamba Mazinge ni mtu ambaye nimemfahamu nikiwa katika, bado niko katika usimamizi wa wazazi. Lakini wako wengi. Mimi nimewahi kumshuhudia Anwar Jongo, Dr. Sule, bado sijawa mhubiri.
Mm.
Yaani sijawa muhadhiri wala sijui kama nitakuwa muhadhiri. Walikuja kipindi fulani, nafikiri kwa mwaka 94, 2004, kitu kama hicho. 2004 au 2000 Kigoma Mwanga. Walifanya muhadhara ule ulifanyikia pale Mwanga msikitini. Anwar akawa anatoa kisa kile cha Mama Mariam.
Mm. Mm.
Akawa anasoma zile beti, tumwakaza wa mwana yatima. Nikamfahamu pale. Kwa hivyo nilimfahamu, nikampenda. Mwingine ambaye nilimuona kabla sijakuwa muhadhiri alikuwa ni marehemu Yahaya, Mungu amrehemu, pamoja na huyu Mwaipopo Bonge.
Allah. Mm.
Sababu wakati Anwar yuko pale Mwaipopo alikuwepo. Lakini wale ambao sikuwaona, na Dr. Sule nilimuona na Ali Kadogo, kwa sababu hiyo konvo yote ilikuja Kigoma. Hivyo
Mm. Umezungumzia hapo kwamba ulikuwa ukiwaona. Vipi ulikuwa unatamani kwamba siku moja na mimi nifikie hapo?
hapana, nitakuwa muongo kwa sababu kwanza wakati ule mimi nilikuwa napata hela. Yaani mimi unajua mimi nimemaliza darasa la 7, sikutaka kuendelea na masomo, niwe mkweli.
Mm. Mm.
Kwanza shuleni kwenyewe kichwa kilikuwa vizuri, kilikuwa na moto sana. Kwa hivyo tulivyomaliza tu darasa la 7 sikutaka kusoma.
Mm.
Kilichotokea mimi nikatoka kule kijijini nikahamia Kigoma mjini, nikaanza kazi ya maboti. Hiyo ilikuwa ni mwaka 96. Kwa hiyo unaona 96, 97, 98, 99, 2000, 2001 mpaka huko ni mtu tayari nianza kutengeneza nini? Pesa.
Kipato chako.
Kwa hiyo sikuwa na mawazo kwamba natamani kuwa kama hivyo kwa wakati, ila japokuwa wakati ulipofika nilitamani, lakini sio kwa wakati huo ambao niliwaona hao.
Mm. Kipindi ambacho unasema kwamba unakamata pesa ni wakati bado uko kwa wazazi au tayari ushatoka hapo mikononi?
Nieleweke kwanza hapo, kukamata pesa sio kulinifanya kwamba nisiwe na hamu.
Mm.
Yaani namaanisha ujana ulikuwa nilishatoka kwa wazazi.
Ah, okay.
Yaani wazazi wangu wamebaki kijijini Kagunga. Mimi nimekuja Kigoma mjini. Japokuwa Kigoma mjini pia ni nyumbani. Unajua mimi ni Mgoma eh?
Mm.
Sijui kama nikisema Mgoma unaelewa. Ni kundi la Wamanyema.
Mm.
Pale Kigoma mjini tuna familia kubwa, lakini mimi sikuwa nakaa nyumbani.
Mm.
Nilikuwa nakaa sehemu moja inaitwa Kibirizi kwa sababu ndio ilikuwa bandari ya maboti. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga na maisha yangu najitegemea.
Sawa sawa. Kwa sasa changamoto ambazo mnakutana nazo ni zipi ambazo kwamba tunaona waadhiri wengi sasa hivi ambao wale tumewaona kipindi kile na sasa hivi ambao wamechipukia, kuna utofauti, kuna wengine tunawaona wapo kwenye nyakati tofauti, nikimaanisha uwezo na wengine wapo chini ya uwezo, waliosoma na wasiosoma. Ili wewe kwako unalizungumziaje?
Uwezo wa elimu au uwezo wa kipato?
Yes.
Nikizungumza kwamba kuna ambao unajua uwezo anayetoa ni Allah.
Mm.
Kwa sababu wahubiri wa sasa wengi nje ya kazi yao wana kazi za biashara zingine.
Mm. Mm.
Utakuta unajua watu hawaelewi. Hao wahubiri wanaowaona wengi wana kazi zao nje ya kuhubiri dini.
Mm.
Sawa? Sasa unajua kwenye biashara kuna ambao wanapata na kuna ambao hawapati.
Na wanakosa. Mm.
Sasa wale wanaopata ndio unaona wana magari mazuri, wana nyumba nzuri. Wale wanaokosa kama hivyo kina sisi ndio unaona bado tunaendelea. Na hauwezi kulalamika kwa sababu anaitoa ni Mwenyezi Mungu.
Mm. Labda kuna tafsiri yoyote kwamba inaonekana kwamba hao mpo kwa ajili ya biashara kwa sasa?
Nitaweka sawa hilo.
Mm.
Kwanza mimi siamini kwamba sisi tunafanya biashara.
Mm.
Isipokuwa sasa hivi tuna wakati mgumu wa kufanya dawa kuliko zamani. Kwa sababu zamani watu walikuwa na moyo wa kutoa.
Mm.
Zamani watu walikuwa wanatoa 100 100, 200, 1000 moja, watu wanachanga mpaka milioni 6. Sasa hivi hata kama utaanza kuita 10,000, 5,000, wengi moyo umekwisha kuwa mgumu. Si umeelewa?
Mm.
Sasa tukisema tutegemee pesa ya dawa hizi hizi kwamba ndio ziendeshe, unajua kila kitu sasa hivi kina gharama.
Mm.
Sasa hivi tunasomesha watoto international ni gharama, wengine tumepanga ni gharama, maisha yamekuwa yako.
Yako juu.
Kama tungetegemea hizi sadaka tungefeli. Sasa tunaposema kwamba labda nimechukua hii tamkini
Mm.
nauza, kwanza sio haramu mimi kuuza dawa.
Ndio.
Kifupi niseme kufanya biashara kwenye Uislamu sio haramu. Yaani biashara ikiwa halali Kuifanya ile biashara katika Uislamu sio haramu, kwa sababu yalishafanywa. Labda niwarejeshe watu katika hadithi mashuhuri, Mtume anasema taraktu fikum amraini ma intamasaktum bihim lan tadhilu ba'dahu kitabullah wa sunnati rasulillah. Anawaambia maneno maswahaba, naondoka na kuachieni mambo mangapi?
Mawili.
Lau mkikamatana nayo hamtapotea baada yangu. Akawaambia kitabullah, na kuachieni Qur'ani, wa sunnati rasulillah, na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa biashara ukiangalia katika dini zimefanywa na Mtume, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mfanya biashara. Si umeelewa? Kwa kama itakuwa ni biashara ya dawa, bado ni biashara. Midhali ni dawa ambayo inakubalika kisheria, bado ni biashara. Labda nije katika jambo moja. Sasa hivi tuna taasisi za kuwapeleka watu hija. Na hija ni nguzo. Na taasisi zile zinapigiwa debe. Sisemi kwamba ni vibaya. Kwa mfano sasa hivi tunaenda Ramadhani, watu wameshaanza kutangaza taasisi zao, kuwaandikisha watu waende hija. Wanafanya jambo zuri. Lakini nataka nikuulize, hivi zile taasisi wanapofanya hizi announcement, kwa maana ya matangazo, wanategemea faida au wanafanya kwa ajili ya Allah?
Wanategemea faida.
Wanafanya biashara ndani ya dini inayowarahisishia Waislamu. Sio haramu wao kutangaza biashara kwa kuwapeleka watu hija, sio haramu. Wanawarahisishia watu, wanapata thawabu na wao wanapata riski. Ndio sisi tunachokifanya, tunatengeneza dawa nzuri zenye kukubalika kisheria, tunauza, watu wanapona maradhi yao, na sisi tunapata pesa kwa ajili ya kuhudumia familia zetu ili tupate kufanya kazi ya dawa kiwepesi.
Sawa, hapo umezungumzia taasisi ambazo zinawawezesha watu. Labda swali langu, taasisi hizi au niseme wahadhiri, naamini kuna chombo chenu kama umoja. Vipi kuna mtu yoyote ama taasisi yoyote ambayo inawashika mkono kwa ajili ya kusambaza hii elimu ya dini? Nikimaanisha kwamba labda leo hii ikatokea taasisi inasema kwamba wahadhiri na wapeleka sehemu fulani, mkoa fulani, mkasambaze elimu ya dini. Zipo hizi taasisi ambazo zinashikamana na nyinyi?
Hilo mimi kwanza, mimi sio kiongozi katika umoja, nikilisemea hapa nitakuwa nakosea. Hilo ni swali ambalo nitakiwa waulize viongozi, kwa sababu inawezekana kuna ofa zilishakuja, sisi watu wa chini hatujui, wakubwa ndio wanakuwa wanajua.
Okay. Okay, yes. Sheikh Ibrahim, umezungumza mambo mengi sana kuhusiana na swala zima ya yale ambayo sisi tusiyafahamu na historia yako ya maisha. Lakini tunafahamu hata kama wachezaji mpira wana role model wao ambao wanawapenda, kwambia kama Messi anakuambia mtu fulani mimi nampenda, mashekhe zetu nao tunawaona. Kuna shekhe juzi nilifanya naye interview akasema bwana mimi nampenda sana Sheikh Kinyogoli. Kwa nini? Akamwambia tu Sheikh Kinyogoli ni mtu ambaye mwenye busara, hikma hivi. Sasa hebu nikuulize swali langu. Kwa nafasi yako, mashehe gani ambao unawakubali? Lakini tunafahamu mashehe wako wengi. Mimi nataka watano tu mwalimu.
Asante. Najua katika mashehe bwana wote na wakubali, isionekane kwamba nimewachagua watano. Mimi shekhe ambaye katika hao watano, kwanza mimi na mashehe ninawapenda na role model. Role model wangu ni nje ya hawa mashehe ninaowapenda. Sawa? Shekhe wa kwanza ambaye ninampenda kwa sababu ya kazi ya dawa, yani vile anavyojituma katika kazi ya dawa, ni Shekhe Nurdin Kishki. Na ukiniuliza sababu ni kwamba mimi nimechogundua kwamba mashehe wengi hawa madai wakubwa, ukitaka waalike kuja kufanya dawa kwako, ni lazima watumie pesa ya kuacha nyumbani, tiketi ya ndege, hoteli ya kulala. Lakini kwa Kishki sio hivyo. Unajua mwanzoni nilikuwa sipo karibu sana. Nimepata bahati bwana ya kuwa karibu na Sheikh Kishki, alhamdulillah. Nimepata kujua maisha yake namna yalivyo. Sasa yeye ukimwalika, akikukubalia nitakuja, kwamba muda ninao kuanzia usafiri, na haji na gari moja, anaweza kaja na gari mbili tano, na ni magari ya thamani yenye kula, yenye kutumia mafuta mengi. Usafiri atatumia wa kwake, labda pale nyinyi mnaweza mkatumia chakula. Hilo ni swala ambalo limenifanya nimpende, nikasema huyu anafanya kazi ya dawa. Wa pili ni Sheikh Uthman Maalim. Uthman Maalim mimi unajua ni mtu napenda sana sira. Yaani mimi napenda sana kusikiliza historia.
Historia. Yes.
Ananikosha sana yule mwamba. Na niliwahi kusali rakaa mbili nikamwambia Mwenyezi Mungu, naomba unijalie unikutanishe na Uthman Maalim, yani tuzungumze naye na kuwapia haki ya Mungu. Siku moja nimeenda Zanzibar, nilifika Zanzibar, mimi sijui msikiti anaoongoza uko wapi. Wakaniambia unapatikana Mombasa. Kule Zanzibar kwa sehemu inaitwa Mombasa, Masjid Nuru Muhammad.
Mimi nikaondoka, ilikuwa saa 11 watu wametoka alasiri. Namwambia Mungu nitamkuta huyo. Nimeingia msikitini nikaona kuna mtu amekaa katikati ya zile nguzo ameegamia hivi. Lengo langu niende nimuulize. Wallahi wakati naenda nageuka hivi, kumbe ni yeye. Kakaa amekaa anatazama mihrabuni, mimi natokea kwa nyuma. Alivyoniona utafikiri ni mtu ananijua kwa miaka 15. Kanyanyuka pale alipokaa kanifuata. Shahidi wa hili tukio ni Othman Kadogo. Othman Kadogo tulikuwa naye anajua. Kasimama kule kaja kanilaki, karibu Sheikh. Ndio maana nilikuwa nasikia uzito, kumbe kuna mgeni napokea hapa. Tukaongea vizuri. Kesho yake Dr. Sule akawa amekuja kutoa mawaidha pale. Mimi nikawa nimekaa hapa, Othman Mwalimu hapa, Sule anazungumza. Nilivyokuwa namwangalia Othman Mwalimu kwa mahaba, alijikuta ananipiga kwenye bega hivi. Basi Sheikh, tuko pamoja. Kwa hiyo ni Sheikh ambaye namkubali.
Allah. Huyo wa pili.
Wa pili. Watatu ni Muharram Mziwanda. Yule ana vitu bwana. Yule bwana akiwa anazungumza kwanza anakuonyesha uwezo wa elimu. Yaani akiwa anapiga zile nondo zake. Na Mziwanda namkubali. Wanne ambaye mimi ninamkubali ni Sheikh Abu Jadawi. Yuko Mwanza huyu mwamba. Yani hapo mtu aniambii kitu. Ni bado kijana si sana, lakini ni rika letu, lakini ametushinda kidogo. Ni shekhe ambaye mimi namkubali lakini watano huyu ni shekhe na ni mwalimu, ni shekhe wa mkoa wa Kigoma, Shekhe Hassan Idi Kiburwa. Huyu ndio level akina Shekhe Mziwanda, ndio rika lake, ndio yani tuseme ndio lenki hiyo. Shekhe wa mkoa wa Kigoma na yeye ukitazama zile akhlaki ni kama Kishki. Ni mtu anatoa cha kwake ili mle, nampenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hao ni mashehe watano ninaowapenda. Lakini role model wangu, na nitaomba kabla ya kufunga kipindi tufanye ikhlasi moja kumsomea dua kwa sababu kufa, ni almarhum Sheikh Muhammad Ismaili Baile, yule mkongomani. Mwenyezi Mungu amsamee madhambi yake. Mwenyezi Mungu alifanye kaburi lake kuwa na nuru, kwa sababu yeye amekufa, lakini sauti yake imefanya watu wengi tuingie katika dawa na tufanye kazi ya dawa. Na huyu sasa, katika lile ulioniuliza, huyu ndio ilikuwa sababu ya mimi kutamani kufanya kazi ya dawa. Kwa hiyo
Au ni mashehe, hata waadhiri pia ni mashehe. Naomba waadhiri wawili.
wahadhiri, sasa mimi wahadhiri siwezi kutaja kwa sababu utanichonganisha.
Ikiwa kule kwa mashehe umesema bwana mapenzi, hata hawa pia.
Wahadhiri sasa mimi nataka, sitaki nizungumze wahadhiri wanaotoa mawaidha. Nataka nitaje wahadhiri wa Biblia. Yaani wale ambao wakizungumza kwenye mic. Unajua Mazinge ni maarufu, lakini mimi sio katika watu na katika kipenzi changu, ila namkubali.
Usimkubali.
Yani namkubali kwamba ni mzuri, lakini sio, unajua sio yule kipenzi.
Yes.
Mimi ni mtu ambaye napenda mtu akiwa anajibu hoja, anaongea na mtu asiyekuwa Muislamu, asiongee naye kishabiki. Unajua kuna baadhi ya wenzetu wanaongea, unakuta mtu anaongea na mtu asiyekuwa Muislamu kishabiki, yani mradi watu wapige. Mimi bwana, katika watu ambao ninawakubali katika wahadhiri wa Biblia, yani watu ambao wakisimama kwenye ile mijadala, wale ambao nimewaona.
Wa Biblia.
Jamani, mimi kwanza Dr. Sule namuelewaga sana. Dr. Sule, kama nimekwambia mimi ni mtu napenda historia. Dr. Sule akigusa kidogo atakuchomekea hapa, lakini katika kujibu maswali kinyogoli ni mtu ambaye namkubali, si kwa sababu ni rafiki yangu. Yani katika hilo Mungu amemjalia na ufasaha na ana uwezo wa kwenda directly.
Sawa. Na swali la mwisho. Uko tayari kujibu?
Niko tayari.
Ni swali la uzushi, lakini pia ni swali ambalo mpenzi mtazamaji pia anatamani kujua. Hivi unaamini kupitia usharifu wa sasa?
Kwa sababu usharifu ni jina, lakini inaweza kuwa utukufu. Muda tu hautoshi ningechambua. Sharifu ni mtu mwenye anaweza kuwa mtu mwenye kuitakasa nafsi yake. Sharifu unaweza kuwa ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Sasa itategemea ni sharifu gani. Kwa mfano Kishki ni sharifu, sababu Kishki silsila yake inakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad, ni sharifu.
Sawa.
Sasa kuna mtu ambaye hana usharifu wa hivyo, lakini yeye ni mtu mwenye kuheshimika kwa watu, pia anaweza kuwa sharifu. Kwa mfano tunaye Makarama huyu. Ukisema Makarama Au kasema karama, ni kitu ambacho Mungu anashusha kwa watu wake. Kwa hiyo tunaye Swaleh Makarama na tunatembea naye, tunaona uwezo wake.